Wabarakatuh. Shehe wetu wa mkoa, ndugu viongozi, mashehe wa wilaya na ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, mimi nimenyanyuka kwa jambo moja tu, kufanya harambee. Sasa niwaombe kwanza, tuwapongeze sana JUWAKITA kwa jambo kubwa mlio thubutu kulifanya, na sisi ni muhimu na ni wajibu wetu kuwachangia, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, nadhani mpaka mwaka kesho mwezi wa pili ule ukumbi unaweza kuanza kutumika. Shehe wa mkoa, tuhakikishie ili kwamba utaanza kutumika. Na mimi nakuunga mkono mgeni rasmi, shehe wa mkoa, naanza mimi kuchangia milioni 6 na nitatoa keshi hapa. Kwa hiyo naomba nikabidhi hizi milioni 6, lakini shehe wa mkoa sitoshuka hapa mpaka ikamilike milioni 10. Yaani hapa mpaka nikamilishe milioni 10 ndio nitashuka hapa. Kwa hiyo niwaombe sana mnivumilie tu, tashuka hapa tukiwa tumekamilisha milioni 10. Milioni 6 tunayo hii hapa kesh. Nilikuwa ninaomba ndugu zangu wafuatao wasogee hapa mbele wanisaidie katika hili zoezi. Kuna ndugu yangu hapa mkubwa anaitwa Jenga, Jenga na mimi, hebu nimuombe aje hapa Jenga na mimi. Alafu kuna ndugu yangu anaitwa Mahamudu Alhaji mtarajiwa, nakuomba pia hapa. Kuna ndugu yangu anaitwa Ahmed Sheikh Ahmed, kiongozi wangu, nakuomba usogee hapa. Na kuna ndugu yangu anaitwa Harun Saleh kutoka Shinyanga, hebu nilikuwa naomba hapa. Nani? Harun eh?
Huyu bwana Haruna ni bodyguard wa shekhe wetu wa mkoa. Nilikuwa napenda nilitambulisho hilo niliwafahamisheni, ndio bwana alikuwa nyuma ya shekhe wa mkoa. Inshallah.
Tunashukuru shehe wetu wa wilaya. Ndugu yangu Jenga na mimi, hebu nakuomba sogea hapa kidogo tu, nikuombe kwa heshima na taazima. Najua shughuli yako na Mwenyezi Mungu atakutilia baraka, na tunajua matarajio yako. Nitawaomba Waislamu hapa, tutakuunga mkono. Mengine hatutaki kuyasema hapa, sio tunajuana na siasa, tutakuja kukaa kule itakuwa kasheshe. Nikuombe ndugu yangu Jenga na mimi, hebu nisaidie kuniunga mkono hizi tofali 3,200 tu, nisaidie tofali 3,200. Hebu tamka hapa mbele ya umati huu kwamba umezipata hizi.
Takbir! Ndugu mgeni rasmi, shehe wetu wa mkoa, shehe wetu wa wilaya, viongozi wa Waislamu walioambatana na viongozi wetu wakuu, viongozi wetu wa kamati ya ulinzi na usalama walioko hapa, Waislamu wote na wote ambao mmejumuika kwenye mhadhara huu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi Jenga na Mimi kupata kibali leo hii kuwepo pamoja na nyie kwenye mhadhara huu. Tunashukuru sana kwa mwaliko wenu na sisi tumeitika mwaliko wenu. Nimeitwa kwa jambo moja la harambee. Nimefika hapa nikiwa tayari tumekwisha kuandaa kampuni yetu ya Jenga na Mimi pamoja na familia ya Jenga na Mimi, kwa sababu Jenga na Mimi ina kampuni ya kibiashara, lakini pia ina familia Kahama hapa na nje ya Kahama. Kwa familia yetu tulikuwa tumejiandaa kutoa shilingi milioni 1 cash na kuweka kwenye akaunti sasa hivi, lakini kwa ombi la Mufti ndugu yangu hapa, kwa kuwa sisi ni kampuni inayofanya kazi na biashara ya masuala ya ujenzi, ombi lake tunalifikiria sasa hivi na nampa majibu kabla hajamaliza harambee hii. Naomba akubali kupokea Shilingi milioni 1 kwenye akaunti yake sasa hivi.
Ndugu yangu Jenga na Mimi, hiyo milioni 1 itasaidia kuongezea kwenye mifuko ya simenti. Mimi nachoomba tofali 3,200, kwa sababu hata ukitupa hiyo hela tutaenda kununua nini? Tofali. Hebu nifikirie unijibu sasa hivi tofali.
Sawa.
Sheikh Mahamud, hebu njoo utamke bana. Nimeona hapa 400,000 na ngapi? 400,000 haistahili kwako bana. Tusaidie nondo hapa. Hebu tamka jambo au simenti hapa. Sisi tunakuja kuchukua simenti tu bana. Tusaidie.
Asalamu alaykum.
Tuna mifuko 156 hapa ya simenti. Hebu tamka hata 100 hapa.
Mifuko 50 ya simenti.
Sasa njoo ndugu yangu, rafiki yangu Chale. Haitoshi. 100. Andika 100 Chale. Mifuko 100 Chale, tunajuana bana. Kiongozi wetu, Sheikh wetu, Sheikh Harun Swaleh, hebu njoo niunge hapa mkono bana. Nakuomba sana. Anga. Naam. Bajeti hapa iliyopo kumalizia mifuko 56, si ndio? Mifuko 56 eh? Kumalizia mifuko 56 hii Sheikh, itakuwa jambo la heri sana. Tukamuunga mkono.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nadhani kesho nitaifikisha mifuko 56.
Sema.
Asalamu alaykum. Nilitaka nibadilishe badala ya mifuko 100 iwe 50 na nono 50.
Asante. Unanihesabia hapo nani Sheikh wa wilaya? Unahesabu imefika ngapi? Jenga na nini? Njoo malize bwana. Njoo malize, sema lina mtamko. Nataka kumtafuta Sheikh matofali 3200 Sheikh ya nchi sita. Kasema mwenyewe, sema mwenyewe.
Ombi la Mufti limekubaliwa. Kwa kampuni ya Jenga na Mimi itatoa matofali 3,000 na mia ngapi? 3,200. Asanteni sana.
Sheikh vipi? Nishuke niache? Imefika au niendelee? Au nishuke? Waislamu nishuke niendelee? Sheikh Harun njoo, njoo bwana Ahmed. Ahmed nimeona umetoa milioni 2, Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini haitoshi Sheikh. Wewe ukipiga ukinyanyua simu tu kwa watu wako 4 5 utafika milioni 5 hapa. Hebu tamka Sheikh. Tamka Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa aliyeniita hapa ni mweka hazina wa Istiqama wilaya Kahama, lakini mimi ni kaimu wake, ni msaidizi wake, yani ni kaimu mweka hazina Istiqama wilaya Kahama. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Min khairin, wasomi umeshaelewa. Kwa mimi natoa hivi sio kwa ajili ya kujionyesha kwenu mlioko hapa au kwa kutaka sifa, hapana. Kasema ndugu yetu Azani kwamba nimeshatoa milioni 2. Kwa hivyo inshallah nasema biidhnillahi tabaraka wa taala nitaongeza tena shilingi milioni 2, jumla iwe shilingi milioni 4. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani mratibu? Mratibu. Umehesabu hizo ngapi jumla? Nafikiri nani Sheikh wa mkoa, hata nilichokitamka nafikiri tumezidisha 4.8, 2.3, 1 ni kama milioni 8 nyingine. Ukijumlisha milioni 6 inakuwa milioni 10 na ngapi? 13. Kwanza niwashukuru sana. Usidi, unajua ni katibu wangu eh? Sijakusikia, hebu tamka hapo. Ngapi? Nitamkie huko.
Rafiki yangu naongezea shilingi 200,000.
Assalamu alaikum. Kwa upande wangu na mimi nitatoa shilingi 200,000 katika